SIJAWEKA picha yako Rayvanny ukutani kwa sababu kwenye picha ya Diamond Platnumz na wewe unaingia humo humo, aliweza kusema Baba Levo wakati akimjibu Rayvanny sababu za kutomweka picha yake ukutani ikiwa Rayvanny ana mchango mkubwa kwenye mafanikio yake kwa Baba Levo. Ndipo ambapo Baba Levo aliweza kumjibu kwamba alichokiona yeye ni kurahisisha kwamba kwa kuwa Rayvanny naye alisaidiwa na Diamond Platnumz na Baba Levo amesaidiwa na Diamond Platnumz, hivyo hakuna sababu ya kuweka picha ya Rayvanny pamoja na Diamond, hivyo kuweka picha ya Diamond basi na Rayvanny ameingia humo humo, hakukuwa na haja tena ya kuweza kuweka picha nyingine ya Rayvanny, ambapo katika picha zinazopatikana kwenye ofisi za media ya Baba Levo ni picha takriban tano, ambapo picha hizo zimeweka mahususi kwa ajili ya watu wale ambao wanaweza kumsaidia Baba Levo. Katika maelezo yake ya msingi, Baba Levo anadai kwamba yeye aliweza kusaidiwa na P-Funk Majani ambaye aliweza kumpeleka kwa Juma Nature, ndivyo ndio maana akaweka picha yake ya kwanza. Lakini picha ya pili ni ya Juma Nature ambaye aliweza kumsaidia kuingia kwenye kundi la TMK. Lakini picha ya tatu ni ya Zitto Kabwe, Zitto Kabwe ambaye alimsaidia sana mheshimiwa wakati amegombea udiwani Kigoma mjini. Picha ya nne ni ya Shilole, picha ya Shilole ambayo yeye alimsaidia sana wakati amefungwa jela na kurudi, hivyo aliweza kumsaidia, na kwa mujibu wa Shilole anadaiwa kwamba walikuwa wanaishi pamoja. Lakini picha ya tano ni picha ya Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa anaendelea kumsaidia kwa kile anachodai ni babake wa pili, kwa kuwa aliweza kumsaidia sana kipindi ambacho alikuwa anapitia magumu kutokana na vile ambavyo alikuwepo kwa hapa mjini Dar es Salaam, hivyo akaamua kuziweka picha hizo mahususi kwa wale watu ambao walimsaidia. Ndipo Rayvanny alipouliza mbona yeye hajamuweka wakati alimsaidia ili aweze kukutana na Diamond Platnumz.